Kwa msikilizaji ni ongeza bando, na kama ambavyo tulitangulia kusema tupo na Pastor Winnie Kilemo, mchungaji, vile vile ni mwalimu wa mahusiano, familia, ndoa na malezi. Na kubwa ambalo tunazungumza naye leo hapa ni kwa nini waumini wanakuwa huru sana kueleza matatizo yao kwa mchungaji wa kiume kuliko mchungaji wa kike, au wako huru sana kueleza matatizo yao kwa baba mchungaji kuliko mama mchungaji. Yaani mimi hapa nitoke na shida zangu, yani nimfuate mama mchungaji. Naona mwenzangu bora tu nimfuate baba mchungaji, naona kama atanielewa kuliko mchungaji. Kwa hiyo Pastor Winnie atatusaidia katika hilo. Na kwa nini tumemchagua yeye? Ipo sababu hapa msikilizaji, na tunatamani usikie. Sababu ni hii hapa. Je, hii pia nayo ni tusikilize hapa. Huyu ni Pastor Winnie aliyekuwa anazungumza hiki kitu.
Wadada, nawapa ujumbe hapa hapa, marufuku kumuita mchungaji wako dadi. Mchungaji wako wa kiume marufuku kumuita nani? Muite mchungaji au pasta. My daddy, marufuku muite pasta, muite baba, inatosha. Mimi ni muite daddy na wewe muite daddy. Haleluya. Nimewafikishia ujumbe kwa sababu tulikuwa wamama pale wanne wachungaji. Kila mtu kalalamika mambo ya kuwaita waume zao daddy, mabinti, hey, daddy, kuna changamoto niko nayo. Nakuja kuambia lakini naomba mamia asijue. We, nitajua. Hakuna changamoto yote utamwambia mume wangu, mimi nisijue mwenzangu. Tumeshikana mnyoyo. Hata asiponiambia hapa hapa kuna mazingira tu atasema. Be very careful. Be very. Hakuna mwanaume anatunzaga siri kwa mke wake, kwa taarifa yako. Yaani kila kitu nitaambiwa. Tena asiponiambia kwa macho, hata ndotoni ataviongea. Wakati mimi nimeamka kuomba namsikia.
Ongeza bando.
Ukiangalia ukienda kule kwenye dictionary kuna daddy za aina mbili.
Naam.
Kuna DAD ambao ni daddy, ambao ni official name, yani namna nyingine ya kumuita baba kwa Kiingereza. Sasa DAD sasa Kiingereza cha America, American English.
DAD.
Lakini kuna kitu kinaitwa DADY au Y, daddy.
Daddy. Daddy.
Sasa hiyo daddy wengi ndio wanaitumia. Na ukiangalia kule kwenye dictionary hiyo daddy ina maana ya mpenzi, hasa mtu ambaye amekuzidi umri.
Hawaiti daddy. Wanatumia daddy. Yeah, daddy.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa sugar mommy na sugar daddy.
Okay. Oh. Sugar daddy. Okay.
Unanielewa? Ndio maana iliyotokea huko. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye hiyo clip yangu wameandika usimuite daddy, sio daddy ya baba. Daddy ya hiyo daddy. Na hiyo daddy imekaa kimtelezo, kimadeko. Yaani kuna namna fulani inakosea heshima mtumishi wa Mungu. Mimi ninaamini kwamba mtu anatakiwa muaddress kwa jina lake. Kwa nafasi yake ya kiofisi, kama ni pastor, mchungaji, au kama unaona nafasi kubwa zaidi ya mchungaji, unaona kama kuna nafasi ya ubaba ndani yake, basi muite baba. Muite baba. Na kama ni daddy basi iwe ile DAD.
Na sio DADY.
Na with a strong voice, yani how daddy. Unanielewa?
Kwa sauti ya kiumini.
Sauti ya kiumini. Kwa hiyo ndio hivyo. Na tukirudi kwenye mada yetu, kwa nini watu wengi sana waumini wanakuwa na uhuru kuelezea matatizo yao,
Na hasa wanawake. Yaani wanawake utaona wengi wanamkimbilia baba mchungaji.
wanamkimbilia baba? Kwa nini? Kwa sababu kisaikolojia, hata kule kwenye sayansi tumesema like pole repel and like pole attract, kwamba sumaku ya negative na positive ndo vina, lakini ya negative na negative vinapishana. Kwa hiyo kwa namna ambayo tumeumba tu kibiolojia kwamba mwanamke anajisikia vizuri zaidi akiwa karibu na mwanaume kuliko akiwa na mwanamke mwenzake. Kwa nini? Hiyo ni saikolojia tu ilivyoumbwa. Kama ambavyo Asha pia amesema hata watoto nyumbani, watoto wa kike wanajisikia uhuru kwa karibu na wazazi wao wa kiume kuliko kwa mama zao.
Baba zao.
Hiyo ni saikolojia iko hivyo. Kwa hiyo sasa changamoto inakuja wapi? Kwenye swala la kiroho. Mtu anapoenda kumwambia matatizo mchungaji wake wa kiume na akiwa ni wa jinsia ya kike, hatuchagui matatizo. People have problems. Lakini kwa uzoefu ambao nimekuwa nao, watu wengi wana matatizo mawili yanayowasumbua, mawili sana. Changamoto ya uchumi, changamoto ya kimahusiano.
Ndio.
Hiyo ndio changamoto, ndio the reading problems. Magonjwa yapo lakini sio kihivyo, yani hayawasumbui sana watu kama hayo machangamoto mawili. Sasa unakuta mtu ni mwanamke ana changamoto ya uchumi, au ni binti
Mm.
Yeah.
ana shida ya fedha, afu anamfuata baba mchungaji.
Mm.
Unanielewa? Unakuta ni binti anamfuata mchungaji wa kiume, naomba unisaidie 500,000, au baba sina kodi. Natakiwa kulipa kodi ya nyumba imeisha, dadi naomba unisaidie.
Mm. Daddy. Sio daddy.
Hela inayotakiwa kutoka labda ni 500,000 au 200,000.
Mm.
Hivi mwanaume ambaye kweli anajielewa anawezaje kutoa fedha hiyo akampa muumini, halafu mama mchungaji
Mm.
Asijue.
ajue?
Sishirikishwe. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Mm.
No.
Inakuwa ni changamoto.
Mm.
Kwa lazima ndo hapo ile point anasema nitajua, kwa sababu matatizo mengi ambayo mimi nimeyaona wengi wanapitia ni haya machangamoto ya kifedha na kimahusiano.
Ni kweli.
Mm-hmm.
Anakuja mama mtu mzima, anakuja kumwambia mme wako, baba, nina miezi 6. Yaani kule ndani tendo la ndoa hamna.
Sipati huduma.
Mm.
Yaani hapa nina shida. Moto unawaka. Alafu unamwambia mwanaume ambaye mwingine na yeye huyo mwanaume na yeye huko ndani anachokipitia ni hicho.
Moto pia unawaka.
Na yeye pengine moto unawaka, huyo
Mm.
What do you expect?
mchungaji ana miezi 6.
What do you expect?
Yale yale ya sumaku sasa lazima zivutane.
Ah, my daughter, don't worry. Ngoja nikwambie, kuna kesi niliwahi kusikia ya mtu mmoja, alikuwa ni mchungaji, alikuwa anafanya ushauri, watu wakawa wanamwendea, na ilikuwa wapo, walikuwepo washauri wengi pale kwenye lile eneo.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa wengi walikuwa, kulikuwa na wanawake pia ambao ni washauri. Sasa wengi walikuwa wakienda ni wasichana, mabinti, wanawake.
Mm.
Hawataki kufanyia ushauri na wanawake.
Mm.
Wengi wakawa wanapanga foleni kwa yule mchungaji wa kiume.
Mwanaume wa kiume.
Wakawa wanapanga foleni kwa yule mchungaji wa kiume. Unajua nini kilitokea?
Mhm.
Kuna mmoja ya nasikia wale waliotaka kupatiwa ushauri aliwaambia, alisema mimi bwana nina shida na pepo la ngono. Yaani
Andaye anataka kupatiwa ushauri.
akanamwambia yule mchungaji, mimi nina shida pepo la ngono hivi na hivi, kwa hiyo ninaomba uniombee, maana kila nikikutana na mwanaume nataka tu nifanye naye mapenzi, nataka
Mm.
Mm.
naye nifanye naye mapenzi. Yule baba nasikia akamwambia mtu mmoja maeneo yale, hebu ita boda boda aje. Akamchukua yule dada, kaenda hotelini, akaenda kufanya naye mapenzi, akamwambia hivi ndo nakufungua sasa,
Kuondoa hilo pepo.
nakutakasa, natoa shida hiyo inayokusumbua, kwa sababu mimi nimetakasika, tukifanya unatakasa hiyo shida itakutoka.
Mhm. Hatari.
Na ikawa nasikia ndio utaratibu wake.
Mm.
Unanielewa?
Naam.
Mm.
Kwa hiyo tunapokuwa tunasema watu wawe makini, kuna mambo kama hayo, kwa sababu wanaume ni dhaifu sana.
Waumini. Mm. Mm.
Wajua wanasemaga kinaokoka, unaokoka roho sio mwili. Kuna mazingira ambayo ukia entertain mtu unajikuta umeingia kwenye hiyo dhambi.
Mm-hmm.
Sasa unakuta mchungaji ni wa kiume, sawa, mtu anaingia kufanya counseling anajifungia mlango na wako wawili tu. Yako mazingira kama hayo anaweza kujikuta yanawaangusha watu.
Mm.
Mtu anajikuta ameanguka lakini hakutamani kuanguka.
Hapo kwenye kutamani kuanguka, nikirudi katika utangulizi mwanzo tena ukarifaa na mambo ya kisayansi, ya kibiolojia na saikolojia kwa ujumla, jinsi ilivyo kwa mtoto wa kike alivyo huru kueleza matatizo yake kwa baba na mtoto wa kiume alivyo huru kueleza matatizo yake kwa mama.
Ndio.
Nikapeleka hiyo kwamba pia kwa upande wa kichungaji kwamba anaona kama nikieleza matatizo yangu kwa baba mchungaji, naona itakuwa ni mtu ambaye ananielewa kuliko nikienda kwa mchungaji, pengine anaweza kaona wewe na unajidekeza hilo tatizo. Lakini pia ukatolea mfano hapo, au wachungaji pia nao ni watu na
Ni
Mm.
wao wana changamoto zao, na ukaongeza kitu muhimu kwamba inayookoka ni roho,
binadamu.
Si nafsi.
sio mwili. Hisia zile zinabaki pale pale. Wewe umenyimwa miezi 6 na mumeo, hujui na yeye mama mchungaji kamnyima miezi mingapi. Kwa hiyo mkikutana kwenye mazingira hayo, shetani naye pia amekaa pale, ana nguvu. Sasa pia leo tulibonyeza link hapa kutoka nchini Nigeria. Kuna mchezaji wa mpira amebaini kwamba watoto Ambaye amezaa na mke wake, amebaini kwamba si watoto wake na wale watoto ni wa mchungaji na yule watatu.
Wote watatu.
Na yule mchungaji baadaye naye akasema yeye waacheni watoto waje kwa baba yao kuliko kukaa sehemu ambayo wanaweza wakapata mateso na chuki, kwa mwisho wa siku wakaja kupewa sumu, ni bora watoto waje. Kwamba kwa kisa hiki na maelezo uliyoyatoa kwamba ile dadi inaweza ikawa ni sababu ya kutokea tukio kama ile ambalo limetokea Nigeria.
Ya, yani kwamba yani ukaribu wowote usiokuwa na mipaka unaweza ukaleta madhara kama hayo. Kwa hiyo huo ukaribu, kwa sababu unajua mtu mpaka analala na mtu mpaka anazaa naye, ina maana kuna uhuru fulani ambao wamejikuta wamekuwa nao ambao umekosa mipaka. Sasa huo uhuru uliopitiliza, ule ukaribu sana uliopitiliza, kwa sababu huwezi ukatembea na mtu kama una ule ukaribu naye uliopitiliza. Sasa ule ukaribu ndio unaleta vitu kama hivi ambavyo yumkini ungeenda hata kumwelezea mama mchungaji, ukamwambia mama, mimi na changamoto hii na hii, ehe, au umeenda kumwelezea baba mchungaji na mama mchungaji yuko pale anasikiliza. Yule mama mchungaji kuna namna nzuri ambayo angeweza kuchangia. Unajua kuna namna ambavyo yumkini wa mama wachungaji wamewekwa nyuma sana kwenye huduma za kichungaji. Yaani mchungaji anaona kwamba huduma ni ya kwake peke yake. Lakini mimi naona neno la Mungu linasema mke na mume wakiolewa hawawi wawili tena, wanasema wanakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Lakini sasa kwenye huduma, kwa nini watu wanaweka sana mipaka kwamba mke ni wa kwangu nyumbani, hahusiani na huduma yangu? Lakini kwa nini kwa mfano unakuta hata kama ni makampuni, mashirika, baba akifa mama ndio anabaki kusimamia ile miradi. Kama kuna miradi, kama kuna kampuni ya familia, yule mama ataendelea kuendeleza. Lakini kwa nini kwenye swala la kichungaji, wachungaji wake zao wanawaweka mbali? Wakiwaweka mbali sana, ndio maana vitu kama hivyo unakuta vinatokea.
Na hii inaonekana kwamba wamama wachungaji au ukikuta kwamba mchungaji ni mwanamke, yani inaonekana kama vile mna midomo, yani mna midomo sana, alafu kama ni muumini anakuja pale mwanamke kukueleza shida zake, yani mnakupo, yani unamshushua kama unamuonekana, yani inaonekana kama vile ni dhaifu, yani ni vitu vidogo, yani kama anadeka, yani hicho ni kitu kidogo na ni kitu cha kawaida, wala ulikuwa una haja kutaka kwenda kuonana na baba mchungaji, yani ni kitu cha kawaida. Ndio maana kila siku tunafundisha huko kanisani, ndio maana watu yani wanaona kwamba na shida yangu hapa, ngoja nimtafute baba mchungaji, maana nikienda pale kwa baba mchungaji atanishushua tu lazima. Ndio maana wengi wanawakwepa, yani mmekuwa washushuaji fulani.
Labda atakuongezea kidogo, labda anahisi akimwambia mwanamke wanawake atasambaa dunia nzima, yatafika, na mimi nilikuwa nataka iwe siri.
Yatasambaa kwa mashoga zake. Yani kweli kabisa, watu wa jinsia ya kike tunaongea, it's nature.
Mnashushua kweli, lakini mnashushua.
Hata mama nyumbani anaongea sana kuliko baba.
Ni kweli.
Yeah.
Unanielewa? Na tunajua kwamba kwenye saikolojia mwanamke kwa siku anaongea maneno 24,000, mwanaume anaongea maneno 6,000. Kwa mara 4 ya mwanaume. Lakini kitu ambacho ningetamani tu kuwasaidia kwamba wachungaji, wanaume ambao ni wachungaji na wake zao, angalau wawasaidie wapitie mafundisho, wapitie training ya kwamba namna gani wanaweza kumpokea hata muumini ambaye amekuja na namna gani wanaweza akahandle kwenye matatizo yake, kwa sababu ndio hiyo kwamba changamoto sio kila mama mchungaji ana hiyo hekima ya kuweza kupokea matatizo ya watu na kuwasikiliza na kuwapa positive feedback ambayo inaweza ikawajenga, kwa sababu kabisa ambapo tunajua watu wanakuja kanisani wana ugonjwa, watu wana stress, watu wanakuja wameumizwa, watu wana huko a lot of things.
No.
Kwa hiyo akija pia akakutana na mama mchungaji ambaye ni mdomo sana, ndio hiyo sasa inawanyima watu ujasiri wa kumsogelea mama mchungaji, wanajikuta wako karibu sana na mchungaji. Lakini sasa na ule ukaribu unakuta wakati mwingine unaweza kukuongezea tatizo kuliko ile tatizo uliokuwa nalo la mwanzo.
Na kwenye hilo Noel Tenga hapa naye anatusikiliza, anatufuatilia. Huyu naye ni mwalimu wa masuala ya malezi, mahusiano, ndoa na familia. Anasema hivi, mama mchungaji yuko sawa kabisa.
Ndiyo.
Uhuru na ukaribu ukipitiliza, anguko lao liko karibu sana. Kwa hiyo amemuunga mkono katika kile alichokisema. Sasa tunakwenda break ya matangazo hapa.
Yes.
Tutakaporejea, mimi natamani kusikia. Naamini mama mchungaji, baba mchungaji nao pia ni binadamu. Na ukatolea kwamba hapo mfano kwamba kaenda kalalamika miezi 6 mume wake kamnyima kule.
Tendo la ndoa hajapewa.
Mm.
Hujui huyu baba mchungaji anapitia hali gani. Na nyinyi mkiwa na changamoto wachungaji, mnampelekea nani
Mm. Mm. Mm.
Nani?
Hapo sasa.
changamoto zenu? Tukirudi hapa. Nilikuachia swali Pastor Winnie, na hilo swali naliunganisha na kisa ambacho kiliwahi kutokea kule nchini Nigeria, mwimbaji yule nani mama mchungaji Osinachi ambaye alikuwa anapitia manyanyaso sana kwenye ndoa yake, lakini waumini walikuwa wanamfuata na alikuwa ni mshauri, anawashauri watu kuhusiana na mahusiano yao, ndoa zao na
Ndio.
Imagine.
changamoto zao nyingi tu kwenye masuala ya kimahusiano.
Mm.
Lakini yeye ni mtu ambaye alikuwa anapitia ukatili mpaka ikapelekea mauti kumkuta kutokana na manyanyaso alikuwa anayapata kutoka kwa mume wake.
Mm.
Sasa nyinyi hapo, kwa mfano hata hili swala la muumini kuita dadi, naona pia ni changamoto kwa mama mchungaji.
Mm.
Kwa sababu kwa maana uliotoa ya dadi na dadi, muumini anamuita yule ni mme wake na mama mchungaji ni binadamu na ana wivu bwana.
Mm. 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 Mm.
Wewe usipomwonea wivu mume unataka ukamuonee nani?
Utamuonea nani?
Mm.
Yeah.
Sasa vitu kama hivyo na changamoto nyingine ambazo zinaendelea huko kwenye familia, nyinyi mnazipeleka wapi?
Mm. Mm.
Kwamba na wewe mfano wewe Pastor Winnie, wewe unaye mchungaji wa kiume ambaye unaweza ukampelekea changamoto zako za ndoa.
Mm.
Je, na mumeo sasa, na yeye anaye mtu ambaye anapeleka, kwa mfano wewe ni mchungaji na mume wako sio mchungaji. Muda mwingi unakutana na waumini wengine ma gentleman, ma handsome. Mumeo hapati vipi pale akaona na yeye sasa hii kwangu imekuwa ni tatizo. Na yeye anakwenda kwa mchungaji gani na yeye kupeleka?
Mm. Mm.
Nani mnampelekea shida zenu?
Okay, sawa. Kwanza kitu cha kwanza kusema kweli wachungaji wana changamoto kubwa sana kwa sababu hawana mahali pa kusemea. Sisi tunapokea sana changamoto za watu, watu wanatuambia shida zetu, lakini inapofika mahali na sisi tunatamani kueleza pale tunapopitia tunakosa. Lakini watu wao wanakuwa na walezi wao. Kama sisi sasa hivi tuna mama yetu wa kiroho na mara nyingi tukipitia changamoto, lakini sasa not every problem you can share, you understand me? Mimi kama mimi binafsi changamoto zangu namwambia mume wangu.
Hata zinazomhusu yeye.
Sasa hizo zinazomhusu yeye sijakutana nazo.
Mfano kakunyima sasa. Unaenda kumwambia nani?
Hajawahi kuninyima, hajawahi kuninyima.
Anakupa kile unapotaka na wewe unampa kile anapotaka.
Kwa kweli. Kwa kweli hapo tunajitahidi.
Kwenye hilo eneo.
Hivyo vitu vya kunyimana sisi hatuna.
Safi. Mmefanya vizuri. Maana dawe mlezi wenu sana kwa mlezi kule.
Maana vitu kama hivyo vinatia aibu kwenda kuvieleza sasa kwa mtu, kwa watu wengine. Nakumbuka wakati niko mdogo, kuna wazee fulani hivi nasikia waliwahi kumfuata. Mimi babangu alikuwa mchungaji. Kwa hiyo imagine wazee wako wana miaka kama 50, 60, afu wewe ni kijana wa miaka 30, afu mzee anakuja kukwambia kwamba bwana, mke wangu mimi ndani hakuendeki zaidi ya miezi miwili. Unajua, yani ni changamoto vitu kama hivyo.
Sana.
Lakini sisi kwa kweli tunamshukuru Mungu on that area. Tunajua kwamba niliwahi kufundisha kwamba tendo la ndoa ni kama chakula kwa wanaume, na kwa ufahamu huo ninajitahidi, unless otherwise I'm sick. Lakini if niko vizuri, nina ufahamu, nina akili iliyotulia, kwa nini sasa umzuilie mwenzi wako? Kwa sababu unapomzuilia na unakuta ni mtu ambaye sasa ana huduma zake, anakutana sana na watu na anakutana labda na mabinti na wanawake, unaweza ukajikuta unamwangusha kwenye dhambi, unaruhusu aende kuanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo kwa ufahamu huo mimi nilionao kwa kweli niko vizuri na ninajitahidi, na ndio maana hata wanawake ninaowaongoza huwa nawaambia usimpe shetani mlango, kwa sababu kwa kuzuia hilo kuna mlango unaofungua mwingine ambao hukuwa umeutegemea.
Hivi kwenye huduma yako watu ni jinsia gani ambayo inakuja kukuletea sana matatizo?
Ndio.
Kwa sababu mumeo wewe sio mchungaji, wewe ni mchungaji.
Ndio.
Je, waumini wa kike ama wa kiume ndo wanakuja sana kwako?
Ndio. Na kwa bahati nzuri makanisa mengi ukija kuangalia wanawake ndio waumini walio wengi.
Waumini wengi ni wanawake.
Alafu kitu kingine, wanawake ndio wana matatizo wengi kuliko wanaume.
Hivi hapo mimi najiuliza kitu kimoja, kwa sababu unakuta mwanamke anaenda sawa, ukiangalia kwa namba wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini pia huyu mwanaume naye anahitaji mahusiano, huyu mwanaume naye anataka ndoa, huyu mwanaume naye anataka riziki. Lakini kwa nini wanawake ndo wanaonekana yani ni wengi wamejaa katika nyumba za ibada, yani wao ndo wanalilia hizo ndoa, wao ndo wanalilia mahusiano, wao ndo wanahangaikia hivyo vipato? Kwa nini hiyo imekuwa sana kwa wanawake?
Nadhani wanawake wana demand kwa sababu hata Biblia inasema kule mwanzo Mungu anamwambia Eva, Tamaa yake itakuwa juu ya mwanaume na mwanaume atamtawala.
Naam.
Kwa hiyo sisi ndio tunatamani sana ndoa. Tunatamani sana especially kwenye eneo la mahusiano, wanawake ndio wanatamaa sana kuliko wanaume. Yani kabla hawajaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ndio maana unakuta na sasa hivi yani kwa kadri maisha yanavyoendelea, Yusa, ukiangalia watu wengi kwenye eneo la ndoa hawako kwenye ndoa.
Yes.
Imekuwa ni changamoto sana. Wanaume nao hawataki kuingia kwenye majukumu. Vijana wa kiume hawataki kuoa. Unanielewa?
Na wanatafuta mashuga mami yao, anamtafuta mama mchungaji wake wa kumuita. Hivi na nyinyi mnaitwa mami?
Pastor. Mami wapo wanaoitwa.
Yani wale waumini wa kiume wanahitaji mami au wanakuhitaji?
Wapo wanaoitwa mami, mimi naitwa pastor.
Lakini hiyo mami nayo maana yake ni nini hiyo mami?
Wako wachungaji. Huyo mami ni mami.
Kuna mami alafu kuna mami. Mami ni mami. Hiyo yeye haina tafsiri nyingine.
Mama. Haina maana mbaya.
Labda aidha uitwe sugar mami.
Sasa hiyo hata usipoitwa kama umejiweka kwenye hiyo position tayari utakuwa hivyo.
Wao wenyewe wakikuangalia wanajua kwamba huyu amejiposition anataka kuwa sugar mami.
Na mwenyewe sio tu ukijiposition, ukiingia sasa huko tayari you are on that position. Kwa hiyo wanawake wengi wana matatizo mengi, yani watu wana a lot. Wanawake wana changamoto za uzazi, unakuta ameolewa anachelewa kupata mtoto, na hata ukiangalia kwenye familia nyingi, hata watu wanapochelewa kupata ndoa, wanapochelewa kupata watoto, mwanamke ndo anahangaika sana kupata suluhisho kuliko mwanaume.
Okay.
Unanielewa? Hivyo hivyo mabinti wengi ndio wanatamani kuingia kwenye ndoa. Ni mara chache sana utakuta mwanaume anakuja kukwambia aisee, niombee nipate ndoa. Mwanaume anatafuta kwanza apate hela ndio apate ndoa. Lakini mwanamke akishaona yuko kwenye umri fulani anataka ndoa, hela baadaye.
Hela zitakujaga baadaye. Shikilia hapo, tunarudi Pastor Winnie. Tumerejea tena hapa msikilizaji, kama utakuwa na swali, maoni, tuandikie ujumbe mfupi wa maandishi. Asha wakumbushe namba.
0683802966
Vile vile tunaweza kupokea simu msikilizaji, kama utakuwa na swali, maoni kuhusiana na ile ambayo tunazungumza na Pastor Winnie Kilemo hapa, tupigie kwenye nambari yetu ambayo ni 0653231352.
52. Huyu anasema dada Asha, naomba kumuuliza mchungaji, je, sasa ni yupi sahihi kumweleza kati ya baba au mama mchungaji? Huyu ni Faraja wa Dodoma, kumweleza shida zako.
Nadhani inategemea na aina ya shida kama ambavyo nimesema. Kuna shida ambayo kiukweli ukieleza mtu wa jinsia ya kiume na kama upevukaji wake na kiwango chake cha kiroho, kuna wengine ni mchungaji lakini kiwango chake cha kiroho hakiko bold and strong. Kwa hiyo angalia aina ya changamoto na uone unawezaje kumsogelea either baba mchungaji au mama mchungaji.
Okay.
Lakini pia mimi wito wangu kwa wanaume ambao ni wachungaji, tujitahidi kuwasaidia wake zetu wawe karibu na waumini, kwa sababu wanachokisema wanaogopa kuwasogelea wamama wachungaji kwa sababu wanaonekana wako mbali sana. Lakini ndio
Shikilia hapo, mtu mpokee huyo hapa kwenye line. Hello msikilizaji, punguza sauti ya radio. Msikilizaji, punguza sauti ya radio.
Halo.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Msikilizaji, punguza sauti ya redio.
Tatizo ndio linakuwa hili. Msikilizaji, ukipiga simu punguza sauti ya radio au kaa mbali na redio yako. Tuendelee Pastor Winnie katika kile ulichokuwa nakisema.
yeah, kwamba wachungaji wa kiume wasaidie, wajitahidi kuwaweka wake zao karibu na waumini kwa kuwapa nafasi ya kufundisha, ya kuhubiri, ya kuwaweka wanawake na mabinti karibu, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta mama mchungaji anashindwa kuwasogelea waumini kwa sababu baba mchungaji amemwekea mipaka. Akija anakaa nyuma, hata kuombea hata sadaka hapewi nafasi kama hiyo.
Haya, tumsikilize huyu hapa mwingine kwenye line.
Yes.
Hello. Kwenye line hello.
Halo.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Alafu punguza sauti ya radio.
Naitwa kutoka Kinondoni.
Karibu sana kutoka Kinondoni.
Punguza sauti ya redio yako, bado tu tunaisikia huko.
Haya, ongea, tunakusikiliza.
Kapotea. Kuna maua yako hapa Pastor Winnie. Anaitwa Henry Kishiwa kutoka Kibamba CCM. Anasema hakika majibu ya kwako Pastor kuhusu maswali aliyoulizwa kwa upande wake amemridhisha na amejibu kwa weledi mkubwa. Apewe maua yake kabla hajaondoka hapo studio.
Haya, Pastor amepokea.
Asante sana.
Kabla
Hii ni EastAfricaRadio.
Ongeza bando.
Haya, nampokea huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello. Kwenye line, hello. Haya, pole sana, naona itakuwa ni mambo ya kimtandao. Mimi Pastor Winnie naomba niulize swali.
Ndio.
Hivi kila changamoto yangu, kila matatizo ni lazima ni lazima niyapeleke kwa mchungaji au mama mchungaji, ama ni vitu gani ambavyo natakiwa nivipeleke?
Hapana.
Matatizo gani nikawashirikishe hawa watu wa kiroho?
Unajua ndio hiyo changamoto watu wanapenda, kuna ile kitu kinaitwa spoon feeding. Maana Biblia inasema kwamba Mungu atawainulia watu wachungaji watakaowafundisha watu katika maarifa na ufahamu. Kwa kazi ya kwanza ya mchungaji ni kukufundisha wewe na kukupa maarifa na kukusaidia hata unapokutana na changamoto namna gani unaweza ukaivuka. Lakini watu wengi hawapendi kufundishwa, Yusta. Yaani mtu kuna ule mdeko, ule mdeko, ule mdeko.
Pastor niongee.
Yaani every time anataka awe tu karibu na mchungaji. Na kwenye eneo, kwa mfano mimi kanisani kwangu kusema kweli, nimewafundisha watu kujiombea. Yaani hata ikiwa kwenye ibada ni muda wa maombi, everybody omba. Jifunze kuomba. Kuna kitu kesho utamtafuta mchungaji hayuko hewani. Shida yako itakuua. Shida yako itakuua, utakufa kwa sababu mchungaji hayuko hewani. Kwa hiyo wachungaji pia tuwasaidie kuwafundisha watu wetu wawe independent. Sio kila tatizo unataka mchungaji wako ajue. Kila tatizo.
Yani mama mchungaji, yani mama mchungaji hapa,
Na sio sasa mchungaji ni baba, yani dadi, baba, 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 baba.
Daddy, daddy, daddy.
Kitu ambacho na ndio hicho sasa, na ndio hicho sasa ambacho ulisema, mchungaji anaona ni kitu kidogo, lakini yeye alitaka awe amwambie nani?
Yani ndoa yangu ilipo ni changamoto.
Baba mchungaji ndo atamuelewa.
Baba mchungaji. Mimi nimesoma shule za girls. Kule shule za girls bwana, kuna kitu kilikuwa kinaitwa na hisi exterior, sio exterior. Kile kitu ilikuwa inawakumba mabinti, wanacheka, wanacheka tu, wanacheka.
Mpaka chakula kiwekewe mafuta taa.
Ehe, unanielewa? Wakawa tunaweka mafuta ya taa kwenye makande na maharage.
Ndi. Ndi.
Tunasema jamani, leo chakula mbona kina mafuta ya taa? Ah, mpishi tu bahati mbaya atakuwa hakuosha vizuri.
Vicheko vinapungua.
Kumbe tulikuwa tunawekewa. Na walikuwa wanaita disco.
Disco ndio.
Mkaona watu wanacheka cheka wanaanguka si vitu gani, mara mapepo, mnaambiwa mnaenda shule ya boys, watu wanaenda kufanya nini? Kucheza.
Kucheza disco.
Wakitoka kule vile vicheko tena havipo. Sasa kitu kingine nimegundua, mwingine watu sio changamoto, anataka tu apate mchungaji aongee naye.
Oh.
Akishaongea naye, yani kisaikolojia kuna namna anapona. Na ndio maana sasa hataki kuongea na mchungaji wa
Na mchungaji.
Wa kike.
kike. Yeye sio changamoto kwamba yeye anataka asikie tu sauti ya kiume.
Aha.
Yani na kwenye saikolojia hiyo ni dawa kabisa.
Asa ngoja Pastor Winnie. Sasa Pastor Winnie, kama umeshajua hiyo ni dawa.
Ehe.
Sasa waache tu na madadi wao.
Wewe anakuwa mkali kwa nini?
Ndio sasa nakwambia hivi, ikipitiliza.
Wasiseme au tatizo ni namna wanavyoita kwamba daddy.
Yani kuita daddy ni kitu kimoja na kwenda kufanya kwa counseling it's something else.
Na hii
Unaweza kuwa hata uiti daddy ukaenda tu unahitaji tu kumsikiliza mchungaji wako akusikilize lisaa zima, ukiondoka pale umepona.
Ni kweli kuna namna fulani unajipata.
Au pia Pastor Winnie anakuwa na shida na wale ambao wanakuja wana shida, lakini hata jinsi wanavyovaa mavazi yao unaona kabisa huyu.
Ni changamoto.
No, wengi wanavaa kimkakati.
Acha tu.
Ni kimkakati, unanielewa? Kwa hiyo
Maana ukipishana naye hivi njiani huwezi kuamini kwamba ametoka kanisani au ametoka kwenye disco.
Anaenda kanisani.
hiyo ni changamoto kubwa sana.
Hiyo itabidi pia siku tuje tuzungumzie hapa.
Imekaa kimtego. Watu wanakuja kimtego, nia yake asikilizwe, lakini
Tena hapo anawahi kule nani ya mbele,
Mbele kabisa, siti la
anakaa mbele.
dawati la mbele.
mbele.
Kisketi kimepanda kukigauni kimepanda huko vipaja vyote.
Na mchungaji akiwa kule mbele anaona kila kitu.
Ila nakuwa kwenye hii waumini na nyinyi wapunguzieni basi au baba za watu. Pastor Winnie kiasi amesema. Yaani bado umvalie hivyo afu bado ukamwita daddy. Unajua yani daddy kiukweli. Yani I'm such something, yani au sina kodi.
Sina kodi.
Hivi hiyo kitu pia nayo ni sawa kumshirikisha baba mchungaji ya kodi.
Sasa si ndo baba yake wa kiroho dada.
Mwenzangu.
Sasa ni kiroho, mbona hiyo kodi ni shida? Hiyo shida kodi ni shida ya kiroho.
Shida zote.
Mwingine I think anaweza hata akaita nyumbani kwangu kuna panya.
Hivi kodi ni shida, ngoja kwanza.
Kuna mtu mmoja nimewahi kumsikia anampigia.
Kodi ni shida ya kiroho, lakini kodi ya nyumba ni shida ya kiroho.
Hapo sasa shida ya uvivu.
Umeona eh?
Yaani ndio hivyo kwamba yani unajua wachungaji wamebebeshwa mizigo yote. Hawatu hawana mipaka. Leo hii atakwambia nina shida ya kiroho, nina shida, sina kodi ya kulipa baba, nitafanyaje? Ninaomba unichangie hapo, na ni mtoto mwaminifu.
Lakini wao wanawachangia au inakuwaje?
Unakuta wa baba wanawapa.
Na mchungaji ajui.
Neema mchungaji hajui.
Ila mimi nikijua ise. Lazima nijisikie vibaya bwana.
Yeah.
Hebu wafuateni mama wachungaji zenu kwanza. Unaendaje kuomba kodi kwa baba mchungaji moja kwa moja?
Na unajua na mke wake yupo na unamfahamu.
You see?
Hiyo haikuli. Hiyo yani haiswi, kwa kifupi haiswi, yani hainogi.
Unanielewa? Sasa ndo hapo sasa watu watasema mama mchungaji wana wivu.
Unajua hii, yani unajua hata ukirejesha kijamii. Yani kwamba mimi nimeolewa, alafu unakuja na tatizo ambalo linahitaji pesa yetu ya familia. Alafu moja kwa moja uende kwa mume wangu. Yani hata dada wa mume wangu lazima uangalie kuna vitu, unaelewa vizuri.
You understand me?
So yani unataka hela, nipitie hapa kwa wifi yako.
Unanielewa? Na wengi wako hivyo Yusta. Unanisikia Yusta? Yani ndio hivyo, yani unakuta mtu labda wewe uko karibu sana na yeye, lakini when it comes kwenye masuala sio ya fedha, unakuta anaenda anamwambia baba,
Anaenda hiyo hainogi. Hapo nimeelewa. Hiyo haikubaliki.
Hatari.
natakiwa ada ya shule baba, sijui nini nini, naomba unisaidie hata milioni 1. Au muumini huko, pastor naomba unisaidie, anamfuata mchungaji wa kiume, pastor naomba unisaidie, wewe tunapambana biashara, nilikuwa naomba unisaidie kunilipia nani frame hata miezi 6 baba.
Alafu baada hapo anarejesha au ndio sadaka?
Harejeshi.
Wewe toka lini mwanamke aombe mkopo kwa mwanaume amrudishe?
Harejeshi.
Kuna kitu nataka kusema, tuna dakika 2 hapa za kumaliza na Pastor Winnie.
Anasema anachojua kwamba combination nzuri ni ya kike na kiume, na ndio maana hata Mungu akamwamrisha mke na mume waungane. Cha msingi ni kujielewa na kujizuia, kwani changamoto zipo kwa ajili ya watu wote, hata wachungaji pia.
Okay. Mwingine anasemaje?
Haya, anasema Pastor Winnie ametufurahisha kwani kuna madada wengi wanapenda kudeka kwa wachungaji. Yani kama kuna kitu wanakitafuta, yani kama vile kuna kitu wanakitafuta wanataka kimtego, yani kimkakati kama ulivyosema.
Ndio.
Ehe, hivyo wawache tu, yani anasema wapumzishe hao baba wachungaji.
Kwa kweli. Baba mchungaji kodi ni tatizo la kiroho. Huyo ni baba wa kiroho. Peleka mambo ya rohoni.
Afanye kazi.
Unapelekaje mambo ya kinanili?
My dear, problem.
Mambo ya kimwili. Sasa Pastor Winnie, tunamalizaje katika hili na mengineyo?
Mimi nadhani watu tujue tu nafasi zetu na mipaka yetu, na usiwe sababu ya kumwingiza mtu kwenye vishawishi, usimwingize mtu kwenye dhambi, usimwangushe.
Naam.
Maana Biblia inasema yote anayemkosesha mtu bora afungiwe jiwe la kusagia atupwe baharini.
Ndio.
Kwa hiyo waumini, yani msiwe sababu ya kuangusha hata hao wababa wachungaji kwenye dhambi. Unaweza kaona kama vile mtu unamkomoa mama mchungaji, lakini ujue kwamba unajua like mchungaji mmoja akianguka kwenye dhambi ya uzinzi, umeangusha kundi zima nyuma yake.
Yes.
Una watu 5,000, kuna watu 10,000 wanamfuatilia. Akianguka yeye na wewe umewaangusha hao watu wengi sana. Kwa hiyo adhabu yako haitakuwa ndogo. Na kwa kweli mimi nadhani watu wajitahidi tu kuwa na maarifa, kwa sababu kuna vitu vingine kweli mtu anafanya out of ignorance. Kuna watu wameishi maisha pia kunyanyasika kule kwa wazazi wao, hawakuwahi kupata nafasi. Unakuta mtoto amelelewa na single mother. Sasa akija kanisani yule sasa baba ndio
Ndio babake.
Baba.
anataka we baba, mideko yote ache kwa baba. So it's a problem. Lakini tuwasaidie tu watu kuwafundisha, kwa uelewa, kwa sababu kuna vitu wamejikuta watu wanaingia kwenye dhambi pasipo kujua.
Naam.
Mipaka ni kitu cha muhimu. Na kwa kukigundua hicho pia Yusta, kuna kitabu nimekiandika, Uponyaji wa Ndoa. Moja ya sababu ambacho nimeona zinavunja ndoa za watu ni watu kutokuwa na mipaka, namna gani wahusiane na watu wa jinsia tofauti. Kwa sababu unaweza ukampelekea mtu wa jinsia tofauti changamoto yako ya ndoa, kumbe ukajikuta ndio unaharibu zaidi ndoa yako kuliko kuisaidia na kuijenga. Kitabu hicho kinaitwa Uponyaji wa Ndoa. Yeyote anachokihitaji anaweza pia akanitafuta na kinaweza kikamsaidia kwa kubwa sana.
Tuambie wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Yes, ninapatikana Instagram, YouTube, TikTok, Facebook kwa jina la Pastor Winnie Kilemo. Pastor Winnie Kilemo ninapatikana.
Andika Winnie pale, Pastor Winnie
WINNIE.
Winnie yeah, Kilemo Instagram.
Kilemo. Maana hata hili jambo lake la wadadi ukienda utalikuta pia huko Instagram. Waumini wameitikia kinyonge sana. Binafsi mimi nimemuelewa sana Pastor Winnie.
Asante sana. Yeah, lakini pia unaweza kanipata kwa namba ya simu 07.
Namba ya simu siku nyingine sasa.
Okay, sawa sawa.
Lakini leo unaweza pia kurejea tena hizo endo zako za mitandao ya kijamii.
Okay, Instagram, YouTube na Facebook Pastor Winnie Kilemo.
Kilemo.
Kule utapata taarifa zote.
Yes.
Yeah.
Pastor Winnie, sisi tukushukuru sana kiukweli, tumekuwa na wakati mzuri na somo limeeleweka.
Ndio. Naamini.
Somo limeeleweka. Jamani, nendeni pale Instagram, Facebook, TikTok na YouTube.
YouTube.
Andika Pastor Winnie Kilemo, utapata maarifa mengi pale, lakini pia utapata namna gani unapata hicho kitabu cha uponyaji wa ndoa. Jamani, tuziponye hizo ndoa zetu. Usione watu ndoa. Tuziponye. Ukutana na mtu katoka kwao uko na maagano ya kwao, utajua ujui.